Ni tarehe 9 ya mwezi wa 6 2024, ni Jumapili nzuri kabisa ambapo BCIC Mbagala Majimeupe inaazimisha miaka 15 tangia kuanzishwa kwake. Na pembeni yangu niko na wachungaji wa kanisa la BCIC. Leo utakwenda kuwasikia kwa kile ambacho wanakifahamu juu ya kanisa hili la BCIC Mbagala Majimeupe. Bwana Yesu asifiwe Pastor.
Amin, amin. Habari za kwako?
Njema kabisa.
Nafurahi sana.
Nafurahi kukuona na wewe mwenyewe umechangamka Pastor.
Sana tu. Hivi unakumbuka wewe tulikukumba mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa ni 2016.
16 eh? Maana nyinyi ndio wakuwa na ushuhuda kwamba BCIC Majimeupe kuna watu ilikuja BCIC hapa ili wakumba na wewe ukakumbwa na Yesu ndani ya BCIC, au sio?
16 kitu kama kabisa. Na ulinibatiza.
Unapendeza.
Kwa kweli. Watazamaji wanatamani kusikia wewe ni mchungaji, jina lako ni nani na ni nafasi yako ikoje hapa kanisani?
Mimi ninaitwa Mchungaji Abela Mugisha Joseph. Ni mchungaji wa mahali hapa BCIC Mbagala Majimeupe. Chini ya Askofu Michael Peter Imani. Usipomalizia chini ya Askofu Michael Peter Imani itakuwa haiko sawa.
Mchungaji Abela, una kitu gani cha kuambia watu tangia muanze kanisa hili la BCIC Mbagala Majimeupe? Ni mabadiliko gani ambayo tangia muanze na mpaka sasa ambayo unayaona?
Naweza nikasema neno moja tu kama hata wahubiri walivyosema, mabadiliko ya hapa hayapo katika ulimwengu wa roho tu, sasa yamedhihirika katika macho ya nyama. Yaani kwa mtu aliyokuja hapa mwaka 2009 hapa na akaja leo 2024, leo hii akija, mtumishi wa Mungu leo amesema kanisa hili ni kama alistahili kuwepo huku, yani anahisi kama lingekuwa Masaki, umenielewa maeneo ya Mwananyamala, umenielewa vizuri hapo. Kwa hiyo Mungu amefanya kitu kikubwa sana. Niwe tu mkweli mbele za Mungu. Umenielewa? Yani toka tulipokuja hapa, nakumbuka mkesha wa kwanza tulifanya hapa Ijumaa. Yani si ile mpaka leo najiulizaga sana. Yani ile baridi ilikuwa baridi kweli au jamaa alikuwa amekuja kutujaribu? Manake tulipokuja hapa ile mkesha wa kwanza hapa, viti vyote vililoa maji. Lakini naweza nikasema viti vililoa kwa sababu pia kulikuwepo na miti mingi mingi sana hapa. Kwa hiyo hali ya kutengeneza hali ya ubaridi ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mkesha wa kwanza sijawahi kuona ule mkesha wenye ubaridi kama huu ambao tunaendelea mpaka sasa. Kwanza tulikuwa watu wachache. Nakumbuka vitu tulivipanga hapa. Ule mkesha tulipanga viti maeneo haya. Yaani eneo tuliokuwepo hapa ndiko tulikofanyia mkesha hapa. Mtumishi wa Mungu alikuwa amesimama kule, sisi tumepanga viti hapa. Lakini leo hii Mungu ametubariki. Tuna majengo kubwa sana la kanisa, tuna ofisi za wachungaji, tuna shule na nini, madarasa ya watoto. Wakati tumeanza hapa tulikuwa tunakodisha vyumba vya nje. Sio kama ulikuwa ushakuja. Yaani tulikuwa na vyumba kule nje kabisa, tunakodi vyumba vya watoto kusoma Sunday school Jumapili, inamaanisha walikuwa wanakwenda kusoma kule nje na walimu wao. Lakini leo tumepata nafasi ambayo Mungu ametusaidia, tumejenga madarasa yao, watoto wanasoma vizuri, mambo yanaenda. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuja leo atashuhudia kwamba hakika Mungu amefanya mambo makubwa ya ajabu. Leo hii tumekuja hapa, umeona kuna watumishi wa Mungu wengine walikuwepo hapa, umenielewa, wamekuwa wengine wako Singida, umenielewa, wengine wako Manyoni, wengine wako Mtwara, umenielewa vizuri hapo, wengine wako Maneromango, wengine wako Kibaha, wengine wako Morogoro, wengine wako Kilosa huko, umeelewa vizuri hapo, wengine wameenda Dodoma. Kwa hiyo ni Mungu ameweza kufanya mambo makubwa mahali hapa.
Pastor Abela, wakati mnaanza kanisa hili la BCIC Mbagala Majimeupe ile mwanzo kabisa, mlikuwa mna hii picha ambayo leo mpo nayo?
Kwa mazingira yale pale na tulivyokuwa, sidhani kama labda kiongozi mwenye maono, ila kwetu sisi inawezekana tulikuwa tunaona kama ni ndoto. Umenielewa? Unajua mtu ali kiongozi ndio mwenye maono. Kwa hiyo nikisema kwamba tukua, mimi naweza nikasema upande wangu mimi, lakini siamini kama askofu wetu kama hiyo picha alikuwa hana.
Unajua Mungu husema tangu mwanzo. Kwa hiyo kwa mtumishi wako Mungu husema tangu mwanzo. Ninaamini ndani ya moyo wake hiki kitu kilikuwepo. Na inawezekana kuna kitu zaidi kiko ndani ya moyo wake akijatokea mpaka sasa, kwa sababu maana kuna mahali tunafanya nini? Tunakoelekea. Umeelewa vizuri hapo? Yeah, unaona ile picha ile pale? Unaona jengo lile pale? Haya maono yako ndani yake. Sasa mimi hajawahi kuingia ndani yangu hayo. Unacheka. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo inawezekana kile kitu unachokiona kidogo kwenye pale kile kitu kile kuna siku kitakuja kutokea hapa. Umenielewa vizuri hapo? Anacheka mtangazaji. Hiyo ni ishara kwamba hata wewe mwenyewe hiyo picha haipo ndani yako. Wakati mwingine wenye maono wanasemaga vitu, sisi walioko chini kuvipokea na kuviamini tunapata tabu. Umenielewa vizuri hapa? Kwa sababu huwezi kuwa na imani ya kitu ambacho kiko ndani yako. Mtu unakuwa na imani ya kitu ambacho kiko ndani yako. Ndio maana wakati mwingine tunapataga tabu kuamini yale ambayo viongozi wetu wanafanya nini? Wanayasema na wanataka kujaribu kutuaminisha, yanakuwa yanagoma kwa sababu hayako kwenye mioyo yetu, lakini wao wanayaamini kwa sababu yako kwenye mioyo yao. Na vile vile yale ambayo yako kwenye mioyo yetu lazima tutafanya nini? Tutayaamini kwa sababu si yako kwenye mioyo yetu, lazima tutayaamini. Hiyo ndio changamoto tunaipata sisi watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kiongozi wako anaweza kusema jambo kwa sababu liko kwenye moyo wake na ndiye anayeliamini. Sasa anapolileta kwetu sisi tuweze kuliamini, ndio tunapata tabu. Tunaanza kuangalia mazingira, tunaanza kuangalia hali ya hewa, tunaangalia itakuwaje, lakini ukweli ndio huu. Kwa hiyo naamini kwamba Askofu Michael Peter Imani hii picha ilikuwa ndani yake, kwa sababu yeye aliyemwambia nenda Temeke, umenielewa, akamwambia mahali fulani kanisa litakuwepo, lazima Mungu alimweleza kitu gani cha kufanya. Nuhu Mungu alimwambia jenga safina, akampa kila kitu. Umenielewa? Yaani maono ya Mungu alipowekwa ndani ya Nuhu, manake Mungu alikuelezekana Nuhu mwenyewe, ungekuwa wewe ile safina usingeijenga. Kwa sababu gani? Mungu alijua kwamba mle kwenye safina kutaingia tembo, kutaingia chui, kutaingia paka, kutaingia sungura, kila viumbe. Sasa Nuhu aliamini. Na mimi nasemaga watu wengine, ndio maana hata wale wengine walikuwa wanawaambia walikuwa waamini ili safina lote la kubeba nini? Binadamu gani wataingia huko? Lakini kumbe Mungu alikusudia wanyama wengi watafanya nini? Wataingia, ndege wataingia, binadamu wataingia, kila kitu kitaingia mle. Kwa hiyo Nuhu ndio maana alijenga, kwa sababu ile picha ilikuwa ndani yake. Kwa hiyo nasisitiza hapo kuona kwamba kiongozi wetu au askofu wetu, ninaamini kwamba hii picha ilikuwa ndani yake, ila sisi mimi shida kwanza mimi sikuwa mchungaji. Mimi nimeanza kuwa mchungaji hapa mwaka 2016. Sasa ungeniambia niamini hili kwanza, mimi nilikuwa najua kwa nafasi yangu kwamba mtakuja kuwa mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana hapa.
Mchungaji Abela, kuna mtu amekusikiliza kwa makini hapa, yamkini ameacha kabisa kwenda kanisani, ameshakata tamaa. Una lipi ambalo la kumwambia kwa habari ya hapa kuja BCIC? Pengine ameshakata tamaa, lipi unaweza la kumwambia ili aweze kuinuka tena na kuja hapa BCIC?
Mimi naweza nikasema neno moja. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa sababu hata mimi naongea hapa, kama hata ungeniuliza siku nimeokoka kama hivyo utakuwa mchungaji, mimi ningekukatalia. Kwa sababu kwanza ningekufukuza. Umeelewa vizuri hapo? Kwa maisha yangu nilivyokuwa, historia yangu ni mbaya. Kwa hiyo hata historia yenyewe ilikuwa inivutii kwamba naweza kuwa mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mara nyingi sana nazungumza na mtu ambaye amekata tamaa, bado Yesu yupo kwa ajili yako. Cha msingi amkamate Yesu, amshikilie Yesu. Majira na wakati wa Mungu unapofika kwa mtu huwa ubatishi. Na mimi naamini hata wewe wakati wa Bwana ukifika, najua inawezekana sasa hivi umejifikia tu, umejikatia tamaa, na ndio maana umeniuliza ile swali. Lakini sasa nikwambia wakati wa Mungu ukifika
Kila kitu kinajiseti.
kinakaa sawa. Hata wewe mwenyewe utakuta machozi yanakutoka tu. Na Mungu anasubiriaga hivyo. Upambane, upambane, nguvu zako ziishe ili Mungu ajitwalie utukufu wake. Kwa hiyo kuna wakati nguvu yako itaisha. Utafunga, utaomba, utafanya moja mbili tatu. Umeelewa vizuri hapo? Utafanya moja mbili tatu, vyote vitafanya nini? Vinagoma. Sasa nafasi yake Mungu wakati umechoka, umekata tamaa, ndio wakati mwingine unaona mtu anasimamishwa analia machozi. Kwa nini?
Maana yake hiyo machozi anayolia wakati huo ni ishara kwamba huyu mtu alifika mwisho. Sasa Mungu amejitokeza na amefanya. Kwa hiyo nataka nikwambie, katika wakati wa kuchoka kwako, katika wakati wa kuishiwa kwako nguvu, bado Mungu ana nafasi yake kwako. Kwa hiyo lazima ahakikishe sisi tunamkaribisha. Kama yupo, naomba nikukaribishe mahali hapa. Hapo ukifika utatengenezwa kiroho, utafika hatua utaanza kusimama mwenyewe na kumtumaini mwenyewe na kumwamini Mungu mwenyewe na kuingojea ahadi ya Mungu kwenye maisha yako wewe mwenyewe. Na ahadi ya Mungu kwako lazima itafani, itatimia tu.
Amen. Mungu akubariki sana Pastor Bella. God bless you. Kama ulivyoweza kumsikia ni mchungaji na ni mchungaji msaidizi wa kanisa la BCIC Mbagala Majimeupe. Lakini pembeni yangu hapa niko na mchungaji, bila shaka ni mchungaji.
Ndiyo, Mchungaji Frederick Mushi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wa kanisa la
BCIC Kiluvya.
ili Kiluvya ni tawi la BCIC Majimeupe au ni lile la Mbezi?
Ni tawi la BCIC Majimeupe.
Kwa hiyo ni mmoja wapo ambao unaifahamu kabisa BCIC Majimeupe.
Yes.
Bila shaka hata wewe unajua mabadiliko yaliyokuwepo mahali hapa tangia wewe ulivyokuwepo na mpaka sasa umekuja siku ya leo. Unaweza kuambia ni mabadiliko gani ambayo ulikuwa unayaona?
Labda nianze kukumbusha tu kwamba askofu alisema, kuna askofu alizungumza pale juu akasema namna ambavyo Askofu Michael Peter alivyokuwa tangia mwanzo, na Askofu Michael Peter akasema kwamba huyu mzee unayemuona alikuwa anatusaidia nauli, natoka Kigogo na nini na mguu. Lakini kuanzia mwanzo Askofu Michael Peter alikuwa ni mtu mwenye vision, mwenye maono. Lakini isitoshe Askofu Michael Peter ni mtu wa watu, ni mtu mnyenyekevu sana ambaye sijaona mimi bado askofu kama huyu. Ndio maana hata na mimi mwenyewe nimeshawishika kuwa naye chini yake. Sijaona bado.
Mchungaji, umeniambia wewe ni mchungaji wa kanisa la Kiluvya na ni tawi la BCIC Majimeupe. Ni kitu gani ambacho kilikufanya uendelee kuwepo mahali hapa mpaka baadaye ukaja kuwa ngazi ya mchungaji? Maana wengine bila shaka walikuwepo wamehama, wengine hawapo hapo katika makanisa mengine. Wewe ni kitu gani ambacho kilikufanya na mpaka ukaja ukawa pastor?
Kitu cha kwanza, askofu wetu Michael Peter ni mnyenyekevu sana. Nimerudia tena, ni mtu anapenda watu, hana ubaguzi. Sio mtu wa kubagua yule yule, huyu mwenye hela, huyu msomi, huyu sijui hajasoma, abagui hicho kitu. Yeye ni mtu wa watu wote na ni mtu aliyonyooka. Ni mtu ambaye anapenda watu, anakaa na watu, anawasikiliza watu. Hicho tu kwanza nimekipenda sana.
Amina, Mungu akubariki sana pastor.
Amina.
Kama ulivyoweza kuwasikia, hawa ni wachungaji wa BCIC Majimeupe, na umeenda kumsikia ni mmoja wa wachungaji wa tawi linalotokea BCIC Mbagala Majimeupe. Bila shaka umekwenda kujifunza au umekwenda kujionea au kusikiliza kile kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusiana na BCIC Mbagala Majimeupe.